Hii taarifa ambayo ina trend sasa hivi, Billnass kumpiga mke wake Nandy, wewe umeichukuliaje kwa upande wako na ulisikia ukiwa pande zipi?
Da, sio vizuri kwa yani kiufupi sio vizuri yani, si unajua zile. Mi yani nilivyosikia yani nimechukulia ile da sio vizuri mshikaji alivyofanya.
Da, so fresh, mwanamke apigwi. Mwanamke apigwi kabisa, iko wazi. Nafikiri anajua yeye ni muuni, anaelewa.
Sasa kutokana na brother jinsi ninavyomchukulia ni tasnia yake ya mziki na mambo anayoyafanya, hata kama ni familia lakini sio kwa design hiyo.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Kwa nini umpige mke wako?
Hapo amezingua, ni kiufupi kazingua. Ajirekebishe ile kama vipi ajirudi.
Anazingua afu pia yani mwanamke apigwi. Mwanamke anaeleweshwa na nini zile, si unajua?
Hayo kawaida, hata mimi mwenyewe demu wangu namzingua sometimes na tunachuniana nini, lakini nipate baridi anaenda tu fresh, yani nazingua na cha wiki ananinunia, ongee kwenye simu.
Ashaye kurudi pia na demu wako mama. Sasa watu wanacholalamika, unajua Nandy akirudi tena nyumbani ndo afanye tena mziki kwa sababu tayari kile kitu kimemwathiri kisaikolojia.
Shida inakuja hivi, kuna maisha afu kuna muziki, umeona? Yaani kuna kazi afu kuna life la nyumbani, umeona? Kwa hiyo hapa amezinguana kwenye life la nyumbani, umeona? Ambao watakiwa kae wazazi waitane nini kama familia.
Taarifa hiyo ulisikia ukiwa pande zipi Billnass kumtwanga mke wake mzee wangu Nandy?
Hiyo mimi nilikuwa mtaa mwanangu. Mimi nilikuwa mtaa, nilikuwa na peruzi peruzi hivi nikawa nimeona hiyo hapo issue ilikuwa inasamba samba huko Insta nini. Nikawa nimeona hiyo. Sema kazingua sana.
Big time.
Kazingua.
Nilikuwa na washikaji kadhaa, si unajua nilikuwa na washikaji tunaangalia TV nini tumesikia hiyo skendo, si unajua. Lakini hamna aliyependa ni kiufupi.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Nilikuwa zangu mtaani.
Umetulia tu na wana.
Nilikuwa nimetulia tu na wana.
So baada ya ile taarifa yenyewe kuisikia na upo na wana pale, wana walikuwa wanaongea vitu gani? Nataka zile stories za wana ambazo walikuwa wanazizungumza pale kuhusiana na hiyo story ya Billnass kumpiga Nandy.
Kwa wao walivyoichukulia sio poa. Kutokana na mtoto wa kiume yule mwanamke, sawa, inabidi umbembeleze, sawa, unabidi umuendo, sawa, kutokana na wale sasa hivi washakuwa wazazi, vitu vile wafanye vijana. Umeona? Sasa kwa kazi wanayofanya na jinsi walivyo ni vitu viwili tofauti.
Kikubwa tu ni kwamba akae chini tena na familia yake wazungumze. Maisha mengine mimi nahisi yanaendelea, ila sio kwamba labda ndo watu wanakuja juu, wewe ukakosea mwamba, wewe sijua akamfanyia nini mwanangu, ni binadamu nao ni mtu, umeona? Kama kweli kamfumua mambo, wewe demu wako jempiga.
Sijawahi. Mimi unajua siwezi kumpiga mwanamke ndugu yangu.
Basi
Wewe vipi ushamfumua?
kwa nini? Mimi mwanangu mimi nishampiga, ila kuna ile serious mwanangu, yani nishamtia makofi tena makofi.
Acha uongo mwanangu.
Yani
Kwa Billnass tunamweka kwenye kundi gani?
sio kwamba ni mpumbavu hapana, sio kwamba labda ni mjanja sana hapana, ila ni mambo ya kukana sawa tu. Yaani ni mwamba tu ambaye mambo ya kawaida haya.
Atafute taratibu za kwenda kuomba msamaha.
Arudiane na mke, maana karudi
Na mke wake. Arudiane na mke wake.
Na unamwambia nini Nandy?
Nandy namwambia awe na moyo wa msamaha.
Unaangalia TV?
Naangalia TV mitandaoni pia nipo vile vile.
Taarifa ya habari ya Wasafi TV umeiangalia leo saa 1 asubuhi?
Hapana, hapana.
Umeikosa. Unaichukuliaje lakini? Ni sawa?
Sio sawa kabisa.
Sasa tunamfanyaje?
Inabidi waombane radhi kwa sababu sio wote ni mke na mume, cause wakae chini wayamalize.
Wayamalize. Sure mwanangu.
Poa poa.
Nashukuru mboy.
Poa poa.
Haina noma. Bwana, mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa, Kitaki na mishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao, au sio bwana? Acha uongo au vipi bwana? Maisha inabidi yaendelee.